Bodi ya filamu nchini Tanzania imeendelea kutoa tuzo na kuwatunukia wale watu ambao wanaamini walikuwa wanastahili kupata tuzo hizi. Na hii sio mara ya kwanza, hata msimu uliopita bodi hii pia ilitoa tuzo na baadhi ya maneno yalikuwa mengi, lakini tunavyofahamu kwenye mambo kama haya huwa hakukosi kasoro, lakini tunachozingatia ni kile ambacho bodi imelenga kufanya. Bodi imelenga kutia moyo na kuwaonesha watu kwamba hicho ambacho huwa mnafanya tunakiona na tunakithamini. Miongoni mwa watu waliobahatika kupata tuzo usiku wa kuamkia jana ni mwigizaji Romy Jons ambaye anashiriki katika tamthilia ya Jua Kali. Mwigizaji bora wa kiume chaguo la mtazamaji, tuzo hii ameipata bwana Romy Jons, huyu ni kaka yake na Diamond Platnumz. Lakini kwa upande wa kike, mwigizaji bora wa kike chaguo la mtazamaji, tuzo hii imekwenda kwa mwanadada Jennifer Kiaka ambao wengi tunamfahamu kwa jina la Odama. Lakini filamu ya ucheshi ambayo imechukua tuzo hii ni filamu ya Maharage ya Mbeya ambayo inasimamiwa na kuandaliwa na Lucas Muhuvile au wengi tunamfahamu kwa jina la Joti. Mwigizaji bora upande wa kike, tuzo hii imekwenda kwa mwanadada ambaye anafanya vizuri sana, mwanadada Angelika amefanikiwa kupata tuzo hii. Lakini mwigizaji bora upande wa kiume, tuzo hii imekwenda kwa bwana Hakimu ambaye anafahamika kama Official Hakimu. Mwigizaji bora, mchekeshaji bora upande wa mwanamume, tuzo hii imekwenda kwa Mkojani bin Darwish. Hizi ni miongoni mwa tuzo ambazo zimetolewa usiku wa kuamkia jana, lakini tuzo mbalimbali zilitolewa kama mpiga picha bora, mwongozaji bora na vitu kama hivyo. Lakini usiku wa jana uligubikwa na mambo mengi sana. Miongoni mwa vitu vilivyovutia ni mionekano ya watu mashuhuri au watu maarufu, au tunaweza tukasema mionekano ya mastaa wetu walioingia nayo katika ukumbi wa Superdome pale Masaki. Muonekano wa Irene Paul au Natural Star, muonekano huu uliwavutia watu wengi sana. Gauni lake lilikuwa kama zile ndege za tausi, lilikuwa linachanua. Basi bwana, gauni hili watu wengi sana wamevutiwa nalo. Tunaweza tukasema katika watu ambao wameingia na mionekano ya tofauti, basi muonekano ambao umefuatiliwa sana au umependwa sana na watu wengi ni muonekano wa Irene Paul. Lakini ukiachana na Irene Paul, kulikuwa na Zailisa. Zailisa bana alikuja na muonekano mzuri sana na akiwa na ubavu wake pembeni Haji Manara. Tunafahamu kwamba hii ni kapu ambayo inasumbua sana, combination ya Bongo Movie na footballer, kwa sababu Haji Manara ni mtu wa kwenye mpira huko, lakini amekuwa akionekana kwenye mambo mbalimbali kama ya entertainment. Kwa hiyo hii ni kapu inasumbua, na Zailisa muonekano wake wa jana ulikuwa mzuri, japokuwa gauni la Zailisa bana lilikuwa linamsumbua katika kutembea, kwa sababu akipiga hatua mbili hatua tatu lazima ageuke nyuma aangalie wale watu wa security au mabodyguard ambao walikuwa wanaingia nao pale. Inawezekana basi gauni ilikuwa halimfanyi awe comfortable kwenye kutembea, kwa sababu kila akitembea anageuka nyuma, mara analikanyaga mara vile. Kwa hiyo ni gauni zuri, lakini lilikuwa halimpi uhuru kwenye kutembea. Muonekano mwingine ambao uliwavutia watu ni muonekano wa bonge la bwana JB bwana, muonekano wake ulikuwa mzuri sana, na tunapofahamu lile ni bonge la mtu. Kwa hiyo inawezekana watu kama hawa huwa nguo zao sometimes huwa kama haziwatoi hivi, lakini JB bwana, nguo hii aliovaa jana ilikuwa imempendeza sana. Lakini tuliona pale akina Mwanaheri na watu kama hao walikuwa wametokelezea sana sana. Sisi tunawapongeza watu ambao wametunukiwa tuzo hizi, kihakika wanastahili, na wale ambao hawajapata sio kwamba hawastahili, kwa sababu na wao wamepigiwa kula, ila kula zao hazijatosha. Waongeze juhudi tu, inawezekana mwaka huu ukawa sio wao, lakini na mwakani au mwaka ujao ukawa wanastahili kupewa tuzo hizo. Asante wewe ambao unafuatilia ukurasa wetu wa VIP. Hebu gusa hayo maandishi yaliyoandikwa subscribe yenye alama nyekundu, alafu bonyeza hiyo kengele ili tuende sawa. Thank you.